Ni yapi tunayapata katika mafunzo sisi kama Waislamu katika ibada hii ya hija, katika manasik za hija? Kullama hajja hajjun wa'tamar, kila anapohiji mwenye kuhiji na anapofanya umra, ni yapi mafunzo na ni yapi hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweka ibada kama hii kwa mwaka mara moja? Ama maudhui ya pili nimeiweka nilipoona kuna vijana wengi sana, nayo maudhui yake ni kwamba mambo masaba yaliyomsaidia Nabii Yusuf alayhi salam kutoangukia katika zinaa. Mambo masaba yaliyomsaidia Yusuf alayhi salam, kanat maunatan li Yusuf alayhi salam, ili aweze kuachana na zinaa na kuepukana na zinaa. Kwa hivyo ni yapi katika haya mawili tunayachagua? Ya kwanza au la pili? Wenye wanaosema ya pili waonyeshe mkono. Haya, wenye wanaosema ya kwanza. Naona ya pili imeshinda. Bismillah, tutaenda na la pili. Sab'ata ashya kanat ma'unatan li Yusuf alayhi salam an la yaqa'a fi zina. Mambo masaba yaliyomsaidia Yusuf alayhi salam asiangukie katika zina. Naomba mtu aniletee mashafu. Shukran, jazakallah. Jazakallah. Na haya mambo ahibati fillah, yote yapo katika suratu Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza. Na suratu Yusuf, wanachuoni wanasema ni katika sura ambazo katika Qur'an ziko na mafunzo tele kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara, katika visa vyao kuna ibra, mazingatio kwa wale ambao kwamba watazingatia. Ahibati fillah, nitaanza na hizo aya ambazo kwamba tutaishi nazo katika hii darsa. Aya kutoka aya ya 23 suratu Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, warawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia Nabii Yusuf alayhi salam, warawadathu allati huwa fi baytiha an nafsi. Yusuf alayhi salam, Zulaikha alijaribu kumuingiza Yusuf alayhi salam katika boksi, kujaribu kufanya naye zina. Na Yusuf alayhi salam, mjua ahibati fillah, amepitia vitimbi mingi, mitihani mingi mpaka anapofikia hapo. Na hayo mitihani yote tutakuja kuyazungumzia mwisho wa darsa kwa maneno ambayo kwamba Yusuf alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia amefunga nayo. Allah anasema, na hii kisa ahibati fillah imeletwa kwa ajili sisi kama wanaume, hasa vijana. Mtihani mkubwa ambao kwamba tuko nao ni mtihani wa wanawake. Ni mtihani ambao wanawake, men, women can either break you or make you. Wanawake wanaweza kukujenga au kukuvunja. That's who women are. Na ukiangalia katika tarehe ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, mara nyingi mtu ambaye kwamba anaumizwa, anashuka katika macho ya watu, anakuwa ni mwenye kudhalilika, mara nyingi ukiangalia utaona mwenye aliyemfanya hivyo ni mwanamke, mara nyingi, si mara wakati wote. Na pia yule ambaye kwamba amefaulu, ambaye amejijenga, ambaye amefika mahali katika hii dunia na akhira, nyuma yake ni nani? Mwanamke. That's why they say behind every successful man is a woman. Be it your mother, be it your sister, be it your wife, be it your daughter, but it is what? A woman. Ni mwanamke. Iwe mama yako, iwe msichana wako, iwe mke wako, iwe dada yako, lakini ambaye anasimama na mwanaume aliyefaulu nani? Ni mwanamke. Ndipo maana mwanamume pindi unapofanya maamuzi ya kuoa, ni muhimu sana an tuida an-nadhar ila man takun. Lazima uangalie, urudishe macho, ni nani ambaye kwamba unamfanya partner yako katika maisha. Manhi. Na wazazi wetu mara nyingi huwa wanatuambia lazima atoke katika familia inayojulikana, akuwe na desturi kama yetu, she should have the same customs with us, atoke kwa familia inayojulikana, sawa wala la? Awe anajulikana tabia yake, familia yake, mama yake aliyemlea ni nani. Ni muhimu au si muhimu? Ni muhimu, muhimu sana. Ndipo Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia kwamba mwanamke anaolewa kwa visababu vinne kati ya moja, imma kwa urembo wake au kwa nasabu yake, familia yake, pale ukoo wake umetoka, au kwa mali yake, au kwa dini yake. Lakini mwisho Mtume akatuambia nini? Fadhfar bidhati din taribat yadak, chaguo lako likuwe ni mwenye dini. Why? Because all of the above can fade. Yote haya matatu ya kwanza yanaweza kuondoka. Uzuri utaondoka, ukoo wake unaweza ukafutika, wote wakafa, haina umuhimu, na mali yake inaweza ikaisha. Lakini kitu kimoja muhimu ni kwamba dini yake na tabia yake. Lakini tumeibadilisha sasa hivi tukawa chaguo la wanaume ni la kwanza ni mrembo, si mrembo.
Anakwambia, unajua tabia mtu unaweza ukamwelekeza elekeza, dini unaweza ukamfundisha fundisha, lakini uzuri utautoa wapi bwana? Sio? Lakini uzuri akizaa wa kwanza unapungua, akizaa mtoto wa pili watatu unapungua, akiwa mzee anafanya nini? Unaondoka uzuri wote, nini linabaki? So men have to realize that there are some things in marriage will fade out. Kuna mambo katika ndoa zitakuja kufanya nini? Zitakuja kuondoka, na itabaki vitu ambavyo kwamba ni muhimu. What will remain is respect, responsibility and religion. Those three, nothing else. Respect, heshima, responsibility, mtu kuchukua majukumu, na nini? Religion, dini. That's it. That is the only R in marriage and in relationships that will matter on the long run. But on the short run, once you get married, utampata mke mzuri, ile hamu ambayo kwamba uko nayo mara ya kwanza mtaendana, baada ya muda itafanyika nini? Ulikuwa na shahwa, ulikuwa na hamu, itamalizika, atakukidhia haja yako, lakini itafika wakati macho yako utafunguka, utajua kwamba kweli hakuna lililobaki isipokuwa nini? Responsibility, respect and religion. That's it. Kwa hivyo, hibati fillah, ni kweli kila mwanamume katika maisha yake, katika hali ya kimaumbile, the nature of a man, Allah amemuumba ya kwamba is attracted to woman. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, kila mwanamume. Na iwapo kuna mwanamume ambaye yeye hana hamu na mwanamke, basi huyo mtu yafaa apewe advice. Nansahu bi an yurajia at-tabib, huwa ataambiwa aende akamtafute nani? Daktari, afanyiwe check up kidogo, kwa ajili hali ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoeleza katika Qur'an ni ya ukweli. Fahibati fillah, Yusuf alayhi salam, pamoja na kwamba mtihani mkubwa katika maisha ya mwanamume ni mwanamke, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ma taraktu fitnatan adarru ala rijal min fitnati nisa, sijawaachia, I've not left back, sijaacha nyuma fitna kwa wanaume ambayo ni mbaya sana kuliko fitna ya wanawake. It's a test that Allah subhanahu wa ta'ala has given to us. Ni mtihani, because kabla hujaoa it becomes like something in you is attracted to her, unampenda, unamtaka, sio? Baada ya muda mkishaingia katika ndoa, she becomes a burden to you, anakuwa mzigo kwako. Naam, ni ukweli, wanaume wengi. Lakini kiukweli ni kwamba she is not a burden to you, she is a responsibility on you, ni jukumu lako. Wakati wewe ulikuwa msikitini au ulikuwa unaozeshwa, unapewa mkono, ulikuwa una smile kila wakati, ukaambiwa na kuozesha ala ma amara Allahu bih min imsakin bima'ruf au tasrihin biihsan, wewe ulikuwa unacheka, you una smile. Why? Because ulikuwa unajua alhamdulillah, mimi nishakipata. Oh, but when you get back into your house, no one else but you and her, macho yanaanza kufunguka, nimejiweka nini? But the truth is, it's a responsibility on you.
Ni jukumu juu yako, imma ikuwe ni kishahwa. Wanawake they are test to women to men, ikija kwa shahwa, ikija kwa majukumu, ikija kwa hali ya kwamba anakupelekesha mbio wakati mwingine nyumbani, kila wakati ni simu peke yake. Ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. But you know what? Whether you like it or not, they are necessary burden. Wanawake kwa wanaume ni jukumu ambalo hauna budi nalo. You need them. We need them. Tunawahitaji katika maisha yetu. Without a mother, you couldn't come to this world. Bila mama hungekuja hii dunia. Bila dada hungekuwa na ile raha ya kimoyo, raha katika mwili wako unapokuwa katika nyumba yenu. But when you have a sister, you have that sense of happiness in you. Even if mkiwa watu wazima, you know if you have problems, if your mother is not there, your sister is there. You can call her. They become your daughters to an extent. They become your partners in life. Wanakuwa ndio shirika katika maisha yako. Kwa hivyo wanawake, mwanamume hawezi ishi bila nani? Ndipo katika fiqhi wana maneno wanachuoni wanasema ya kwamba inna rajula la yastaghni 'anil mar'a wala almar'atu tastaghni 'anil rajul, hakika ya mwanamume hawezi jitosheleza akasema mimi sihitaji mwanamke, na pia wanawake vile vile. Jambo la kwanza, hibati fillah, Nabiillah Yusuf alayhi salam, mtihani ulipomkujia na Zulaikha akaanza kumwambia vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Yusuf, warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwab. Zulaikha alifunga milango yote yanayokuja katika room yake, si mlango mmoja. Ghallaqat al-abwab, alifunga milango yote, kisha akamwambia haita lak, wa fi qira'atin ukhra hitu lak, nimejiandaa kwa ajili yako wewe. Subhanallah. Wanaume, imagine uko katika nyumba or maybe in a hotel or in a place that you stay in your room, katika room yako, and a woman comes to you very beautiful, mzuri sana, kisha akwambie hitu lak, you know what, I've beautified myself for you, nimejiandaa kwa ajili yako, nimejirembesha kwa sababu yako, nothing else. Oh, si mwanamume atachizi? Atachizi. But Yusuf alayhi salam, he took the first step, akachukua step ya kwanza ya kujiokoa. Akasema nini? وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. Yusuf alayhi salam, neno la kwanza limetoka katika mdomo wake, akasema nini? A'udhu billah, ma'adha Allah, I seek refuge from you. I seek refuge in Allah subhanahu wa ta'ala from you. Ndipo Allah ametuambia katika Qur'an, Pindi shetani anapoleta fikra katika kichwa chako useme nini? A'udhu billah. Umeona mwanamke ukavutiwa, umempenda hapo njiani, sawa, ni maumbile ya kibinadamu, that can happen, but the first step you should do is what? Shetani anapoleta hizo fikra katika macho yako, step ya kwanza kuchukua ni kusema a'udhu billah. Waman ista'adha min Allahi najah, na yoyote ambayo kwamba he will seek refuge in Allah, Allah atamuokoa. Kisha Yusuf alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia aliposema a'udhu billah, akachukua hatua ya kwanza. Hatua ya pili ilikuwa nini? Aliposema ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Hiyo ni step ya pili. Kwa hakika hawezi akafaulu mtu ambaye kwamba ni dhalim kabisa. Yusuf alayhi salam ameweka katika moyo wake kwa kuwa ni ukweli, hadha dhulmun shani', hii ni dhulma ambayo kwamba ni kubwa mbovu sana. Yule kijana aliyemkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, idhan li bizina, ewe Mtume wa Allah, niruhusu nifanye zina. Masahaba wakafanya nini? Kila mmoja akaanza kumfukuza pale. Everyone started banishing him from there. But Mtume akamwambia mwacheni, akamwambia udnu, karibu. Na hili hadithi ahibati fillah, kwa kila ambaye kwamba ni mlezi, kwa kila ambaye kwamba ni mzazi, katika hii hadithi kuna faida mzuri sana wanachuoni wanahitaji, ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ametumia mambo matatu katika hii hadithi, njia tatu ya kumjenga kijana. Kitu cha kwanza alifanya Mtume alayhi salatu wassalam, alimwambia udnu, aliwastop wale masahaba waliotaka kumfukuza, kutaka kumkejeli, aliwastop. Kisha akamwambia yule kijana udnu, karibu na mimi, mpaka magoti ya yule kijana ikashikana na magoti ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuonyesha rahma, he showed him mercy, kindness. Alimuonyesha yule kijana huruma. Ni juu ya kila mlezi, kila mzazi kuonyesha vijana huruma. Pindi ukishawaonyesha ile huruma, ndipo watakufanya nini? Watakusikiliza. That is the first step ya kumjenga mtoto, kumjenga kijana. Then the second step, Mtume alayhi salatu wassalam akachukua akamwambia nini yule kijana? Alimwelekeza, alimwelimisha kiakili, akamwambia atardhahu li ummik, atardhahu li ukhtik, atardhahu li ibnatik, atardhahu li ammatik, atardhahu li khalatik. Utaruhusu ovu kama hili afanyiwe mama yako, msichana wako, dada yako, khalati yako? Utaruhusu shangazi yako uone njiani dadako ameshikana na kijana njiani mkono anamtongoza, utaruhusu? La. Yule kijana alikasirika, alisema la ya Rasulullah, siwezi nikaruhusu. Bas, hilo lilikuwa step ya pili. Alipoweka yaqeen Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moyo wa huyu kijana, akajua ya kwamba sasa hivi hili zinaa amelijua huyu kijana uovu wake vile ulivyo, kisha akamwombea Allah subhanahu wa ta'ala. Ni step ya tatu. Wazazi, Iwapo mambo haya matatu huyafanyi katika kumlea mtoto wako, basi wewe si mlezi mwema, wewe si mzazi mwema. Ya kwanza, kumwonyesha mtoto wako huruma panapostahiki. Ya pili, kumwelekeza mtoto wako. No one will guide your children for you. No one at all. The world outside there is very rough, very filth. No one is going to take the time to guide your child, to sit with your child, and you know what? To tell him what is right and what's wrong. No. You are the one to do that. It's a responsibility from Allah subhanahu wa ta'ala placed on your neck. Na la tatu, Mtume akafanya, akamwombea yule kijana. If you don't pray for your children, you are not a good parent. Wewe si mzazi mwema. Mtume alichukua mkono wake akauweka juu ya moyo wa yule kijana, akamwambia, Allahumma ighfir dhanba wa tahhir qalba wa hassin farja. Ewe Allah, msamehe madhambi yake, msafishie moyo wake ambao kwamba umejaa uchafu huu wote, na umhifadhie tupu yake asiwe ni mwenye kuangukia katika uchafu. Ndugu yangu katika imani, vijana sana, kama kuna dua ambayo yafaa uwe ni mwenye kuikariri katika mdomo wako ukiwa katika sujudi, baina al-adhan na iqama, wakati wa mwisho katika siku ya Ijumaa, kila wakati ambao dua unakubalika, dua ambayo yafaa uikariri sana, uirejelee sana ni hii dua: Allahumma ighfir dhanbi wa tahhir qalbi wa hassin farji wastur uyubi. Ewe Allah, nisamehe madhambi yangu, nisafishie moyo wangu, nihifadhie tupu yangu na ustiri aibu zangu. Mambo ambayo kwamba hakuna anayeweza kukufanyia kukusaidia isipokuwa Allah. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la pili. Jambo la tatu, ahibati fillah, kwa ajili ya wakati, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih. Wanachuoni wa tafsiri wanapoifasiri hili neno burhana rabbi, kama Yusuf alayhi salam hangeliona burhan ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, wanachuoni wanasema ala atammi fi ma'naha, katika maana yake ambayo kwamba ni yenye kukamilika ni kukumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi unapofanya ile uchafu, unataka kufanya ile uchafu, mkumbuke nani? Allah subhanahu. Remember the mightiness of Allah subhanahu wa ta'ala. Remember the mighty of the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala. Ukumbuke nani ambaye kwamba anakuangalia, Allah subhanahu wa ta'ala. Na iwapo hilo utafanya, na wanachuoni wanaiita tajdidul iman, kuisafisha na kurenew imani yako, kuirenew ile imani yako, kuiamsha. Gari likizima na betri ikaisha, inafanywa nini? You kick start it, isn't it? With what? With a jumper, sio? Unaiwekea jumper ili ifanye nini? Kick start. Mioyo zetu kama Waislamu, bal waumini, it needs to be kick started from time to time. Inahitaji ile jump starting, nayo ni nini? Ni remembering Allah subhanahu wa ta'ala, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa hadithi ya wale watu watatu ambao kwamba walikuwa wakati ambao mvua ulikuwa unanyesha na wapo katika safari, Wakafika mahali mvua ulikuwa uzito wa ile mvua, hadithi Mtume ilivyokuwa uzito wa ule mvua mpaka wakasema ni mvua ambayo ulinyesha kwa nguvu na ukatoa athari zao, footsteps zao, it erased their footsteps. Ikafanyika nini? Ikaja jiwe kubwa, wakiwa wanapita mahali, ikafunga njia yao, na hakuna njia ya kutokomea katika hilo jiwe. And then each and every one among them started to remember Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja akaamua kumkurubia Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali ambayo kwamba walilifanya bas khalisan liwajhi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mmoja wao akasema nini? Akasema, oh Allah, ewe Allah, I had a cousin of mine, nilikuwa na cousin yangu alihitaji kitu kutoka kwangu, na nikamwambia sitokupa mpaka niweze kulala na wewe. And she never had an option. Na pindi nilipokuwa nimemlaza, amelala katika kitanda na niko karibu kuifanya ile fahisha, kufanya lile ovu, yule mwanamke akamwambia ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha yule kijana akasema, na mimi nikarudi nyuma na sikufanya lile ovu. From time to time we all need that little thing that will jumpstart our iman, ile kitu dogo ambalo lita jumpstart ile imani yetu. Sisi ni watu madhaifu, tunafanya zallat, tunateleza, tunaanguka mara mingi, lakini tunahitaji kitu ambacho kitakukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala. Remember Allah subhanahu, mweke Allah subhanahu wa ta'ala mbele yako, na hiyo ndiyo martaba katika ihsan, an ta'budu Allah kaannaka tarah, umwabudu Allah kama vile wewe unamwona. If it was your mother or your father who was on your side at that moment, ako mbele yako katika ile wakati, na wewe unataka kufanya lile ovu, ungelifanya? No. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Aj'altahu ahwanu an-nadhirina ilayk, have you made him the worst of people looking at you? Fahibati fillah, hilo ni jambo la tatu Nabii Allah Yusuf alayhi salam lilimsaidia katika kurudi nyuma ili asiweze kufanya lile fahisha. Laula an raa burhana rabbih. Kisha Allah akasema kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Na katika qiraa nyingine innahu min ibadina al-mukhlisin. Yusuf alayhi salam alikuwa katika waja wetu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. They were amongst, he was amongst our servants, our slaves who are sincere to Allah subhanahu wa ta'ala, who are truthful with Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa mkweli na Allah, kuwa na ikhlas katika dini yako, katika maisha yako, katika kila ambacho kwamba unakifanya, kuwa na ikhlas. Wal ikhlas ahibati fillah hiya sabil alwahid lilkhalas min alfitan. Ikhlas ndio njia pekee ambayo kwamba inaweza msaidia mtu kuepukana na uchafu wote na fitna zote. Ikhlas, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na ikhlas, kulifanya kitu unachofanya kwa ajili ya nani? Ikhlas kwa kilugha ni kitu ambacho kwamba ni safi, Tunasema khalusa al-laban, khalusa al-laban, the milk is pure. Maziwa ni nini? Ni safi, sio? Tembelecho mmoja katika wanachuoni anasema mpaka katika maziwa zetu za sasa haiko safi, sio? Kwa hivyo hakuna ikhlas pia katika maziwa. Maziwa pia imekosa ikhlas. Na katika kisheria is purifying your heart. You are not doing whatever you are doing for except for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. You don't leave whatever you want to do which is prohibited, but except for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa al-ikhlas. Na hii ndio ikhlas. Na bal ahibati fillah, katika hikma ya Allah katika ibada zote ambazo kwamba tunazifanya, miongoni mwao ibada hii ya haji, ya hija ambayo kwamba watu wa mahujaji wanalifanya ni kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atimmu alhajja wal umrata lillah, na mutimize haji na umra kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lillah, si kwa ajili ya any other reason. Lillah. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kila ambacho kwamba unakifanya, iwe ni kuchinja, iwe ni kuswali, iwe ni kufanya lolote unalolifanya, msingi wake lazima uifanye kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na ikhlas katika moyo wako, hauna riaa, hauna sum'a, hauna kujionyesha, hauna kutafuta sifa kutoka kwa mtu, moyo wako utasafika, utakuwa safi. Na Allah subhanahu wa ta'ala, pindi moyo wako ukishakuwa safi, anafanya nini? Anaweka katika moyo wako, he instills in your heart something called tawfiq. Something called what? Tawfiq. Wat-tawfiq min man? Min Allah subhanahu. Ndipo utaona katika hadith ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, hadithi ambayo kwamba inaitwa hadithul awliya, hadithi ya mawali wa Allah, hadithu al-Qudsi. Mwanzo wake Allah anasema nini? Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na hakuna kitu chochote that my servant, that my slave will come close to me, but except that which I've made obligatory for them, isipokuwa kile ambacho kwamba nimeifanya iwe ni lazima kwao, faradhi kwao. Na pindi ukishafanya hilo, ahibati fillah, kile ambacho kwamba ni faradhi ukalifanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaweka katika moyo wako tawfik. Ndipo mwisho wa hadithi Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Fa idha ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u, nikishampenda huyu mja wangu akishafanya haya yote yaliyotangulia, mimi kama Allah nampenda, na nikishampenda kipi kinafanyika? Ninakuwa ni masikio yake anayosikia nayo, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, and his eyesight that he looks with, wa yadahu allati yabtishu biha, and his hands that he strikes with. Wala in sa'alani la u'tiyana, akiniuliza nampa. Wala in ista'adha bi la u'idhanna, and he seeks refuge in me, I'll be there for him. Tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inakusaidia pindi inapokuja uchafu upande wako, ile that remorse that will help you to eradicate and keep yourself away from that fitna is what? The tawfiq of Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo tawfiq ya Allah haitokuja kama wewe si mukhlisan lillahi subhanahu wa ta'ala, hauna ikhlas katika mambo yako. Lakini pindi uko na ikhlas, mambo yako yanakuwa ni sahali. Hilo ni la ngapi? La ngapi hilo? Ha?
Ha? La pili, ha? La nne, la tatu. Jamani, naona watu walikuwa wamelala. Hilo ni la ngapi? La nne, sio? La kwanza ilikuwa nini? A'udhu billah. Ya pili, la kumbuka ha? Kukumbuka kwamba ni kitu ni dhulma, innahu la yuflihu adh-dhalimun. La tatu, ha? Kumkumbuka Allah, renewing your iman, laula an raa burhana rabbi. La nne, innahu min ibadina almukhlisin, ikhlas. Jambo la tano, ahibati fillah, ambalo ni katika vitu muhimu sana, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wastabaqa albab. Yusuf alayhi salam alikimbilia mlango, alfiraru min alfitan, kukimbia fitna pindi inapokuja. Umeona fitna unakuja, ikimbie. Lakini ukisema we hodari unakaa hapo, sisi ni madhaifu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, binadamu sisi maumbile yetu kwamba ni madhaifu. Kwa hivyo pindi hii fitna inapokuja kwako, you are watching maybe reels in the Instagram or you're scrolling down TikTok, and you know what comes on your way? Mabinti wanaofanya nini? Wana dance. What are you supposed to do? Immediately exit from TikTok. Immediately take the step to kufunga Instagram hapo kwa hapo. Lakini mtihani utakuwa ukiendelea kuangalia. Hiyo ndio mtihani. Alula lak wathani alaik. La kwanza bas ni macho inaangukia, hauto Allah subhanahu wa ta'ala hatokuchukua kwa ajili yake, hutopata madhambi kwa ajili yake. Macho hayana pazia, sio? Lakini sasa ukiendelea kuangalia wewe, hapo ndo mtihani. Hiyo ni mtihani mkubwa, ahibati fillah. Moyo wako unazidi kuchafuka pindi unaangalia uchafu, ukaendelea kuangalia, moyo unazidi kuchafuka, haupati mshtuko wowote. And with time your heart starts to die, start to wither off. Moyo wako unaanza kuchafuka, unaanza kukufa. Hii ni moyo. Mtume atuambia katika hadith, tu'radu alfitanu ala alqulubi kalhasir udan uda fa ayu qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatun sauda. Fitna na mitihani inaletwa mbele ya mioyo na watu kama vile mkeka unavyotengenezwa leaf by leaf. Wazee wanajua unavyotengenezwa mkeka, si ndio? Wakati unatengeneza mkeka, ya kwanza iko hapa, ya pili iko hapa, sio? Inaandaliwa, unaipanga kwa in a form of a line so that baadaye kuifunga inafanya nini? Inakuwa ni rahisi. Basi hivyo ndivyo fitna. Mtume asema fa ayu qalbin ushribaha, any type of a heart, moyo wowote utakaokubali ule fitna at the first point, mara ya kwanza fitna imekuja upande wako ukaikubali. You know what? You are watching Instagram, you are watching TikTok, and you know the first video that you sing is a naked woman, partially naked woman dancing, and you know what you do? Unaendelea kuangalia, ah, hii si ni ile nyimbo ile, ah, ako sawa, sio? Or maybe the best of the people, what will he do? He will scroll down. Utaenda utaipitisha. But you know what?
It is still in your head, iko kwa kichwa chako. You know shetani atakwambia nini? Oh, just kidogo tu, try to bring it back. You know what was the background? How was the background? Hebu angalia alikuwa kwa wapi? You go back. And you know what? Bila kujijua, your heart becomes attached to it. Moyo wako unaanza kufanya nini? Na muhibati fillah, pindi fitna unapokuja mara ya kwanza, epukana nayo, ikimbie, run from it. Wewe si mtume. No one of us, none of us anaweza stahamili vitu kama hivyo. Ukiona uko katika shule, you are in the university, and you know what, there's that girl who likes to sit beside you, napenda kukaa kando yako, and you are like, asa nitafanyaje? Sio, you can change your seat. Kwa nani alikuandikia mpaka ukae hapo? Change your seat. Whenever you see her coming this side, change your way, nenda upande mwingine. Because whether you like it or not, at the first point it's going to be greetings. At the second point, chatting. The third point, getting to know each other. The fourth point, ni ile ile. Mara ya kwanza unamuona, salamu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, zile za juu. Sio Waislamu haturuhusiwi salimiana kwa mkono, assalamu alaikum. Second day, hi, mambo, uko sawa? Uko sawa. The third day, by the way, wajua kuna ile research tulitumwa na lecturer kidogo yanitatiza, can you help me through? Mwisho wajishtukizia umechukua namba yako. You know what? Your research is very good. Unajua fanya nini? Give me your number. You're gonna send me through WhatsApp. Baadaye atakutumia kwa WhatsApp, ndo penye panaanza vitu. At the first point, hi, hi. How are you doing? I'm good. Yesterday at the university I saw you. You are very beautiful, mashallah. You are rocking the university. And it all gets from there. Inaanza hapo, inaendelea. Na hujijui upo katika mtihani. Kwa hivyo the first thing you got to do, fitna ikija upande wako fanya nini? Run from it. Ikimbie. Hilo ni jambo la tano. Tumebaki na mambo mawili tufunge. Allah subhanahu wa ta'ala asema, Allah subhanahu wa ta'ala asema jambo la sita, sio kuhusu yule Zulaikha imraat al-Aziz. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. Sema baada ya kuwaleta wale wanawake wa Masri wote, huyu mwanamke akasema, walaqad rawadtuhu an nafsihi fasta'sam, nilijaribu kumtongoza aje upande wangu, nijaribu alale na mimi, but you know what, he did something. Fasta'sam, he was decisive. Alikuwa Yusuf alayhi salam alikuwa ni mtu mwenye maamuzi. Iwapo hauna maamuzi, ahibati fillah, utaangukia katika kila mahala.
Yusuf alayhi salam, the first point when the idea came to his mind, and you know what, alianza kumpenda, kujaribu Zulaikha kumtongoza Yusuf, akamwambia hiftu lak, nimejiandaa kwa ajili yako. Hapo kwa hapo Yusuf alayhi salam akafanya nini? Istasam, akajiweka mbali, akaweka maamuzi that I'm not gonna fall for you. Waman istasama min alfitnati naja waman istaslama lilfitnati halak. Yeyote ambaye kwamba pindi fitna inapokuja akachukua maamuzi na kujiweka mbali nayo, atakuwa ndiye mwenye kuokoka. Lakini yule ambaye kwamba atajisalimisha kwa fitna ataangamia. One of the biggest states, watu ambao kwamba wakubwa, ukiangalia watu ambao kwamba wamewaangusha, wamewafedhehesha nani? Wanawake. Kuwa ni mtu ambaye kwamba una maamuzi, si kwamba leo uko hivi kesho uko hivi. Weka maamuzi yako, because whether you like it or not, if it is zina, it's a limited time effort, it's a limited time happiness, and then what happens? Ushakidhi haja yako imeisha, now you come back to the real world, and you know what? You're done. Umejipata katika mtihani. Hivyo think with your head, make a decision to stay away from it and stick to your decision. Hilo ni jambo la ngapi? La sita. Jambo la mwisho, ahibati fillah, tutamaliza nayo ni Yusuf alayhi salam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya dua. Alifanya nini? Alifanya dua. Alisema nini? Tuko pamoja ahbab? Tuko pamoja? Haya, alisema nini Yusuf alayhi salam? Asema Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhin wa akun min al-jahilin. Yusuf alayhi salam alimwelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ya Rabb, as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, kwenda jela it is better for me kuliko yale ambayo kwamba wananiitia hawa wanawake. Kisha akasema hapa mahallu shahid, wa illa tasrif anni kaidahum asbu ilayhi, if you don't help me, if you're not gonna be my aid, hutonisaidia ya Rabb, huenda nikaangukia katika hiyo fitna. Kwa hivyo ahibati fillah, pindi inapokuja mwelekee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya dua, enua mkono wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, the only one who can make the impossible to be possible. Na pindi ukinyoosha mkono wako kwa Allah, you are certain about one thing, that your dua is gonna be accepted. Hiyo ni jambo ambalo kwamba you are certain about it. Dua yako popote, wakati wowote, if you raise your hand, elevate your hand to Allah subhanahu wa ta'ala, dua yako inakubalika. Ni ahadi ya Allah, ud'uni astajib lakum, pray to me, supplicate to me, and I will what? I'll accept your dua. Hiyo ahibati fillah ndiyo jambo la saba ambayo Nabii Allah Yusuf alayhi salam alitumia. Mambo tumetaja ni ngapi? Masaba. Nataka mtu mmoja ajitokeze ayataje haya mambo masaba yote, nampa 2000 sasa hivi.
2000. Nani? Vijana peke yao? Haya, naam. Waitwa nani? Walid. Naam, Walid. Naam. Maadha Allah, kitu cha kwanza. Naam.
Kisha kitu cha pili, ujue hili jambo unalofanya ni
Hili jambo unalolifanya ni dhulma na ni batil. Jambo la pili, innahu la yuflihu adh-dhalimun. Haya.
Jambo la tatu,
Jambo la tatu, mkumbuke Allah, renew your faith, huisha imani yako. Haya, jambo la tatu. La nne, ikhlas, innahu min ibadina almukhlasin. Jambo la nne hiyo. Haya, la tano, uwe ni mtu ambaye kwamba unasimama, uko na msimamo. Fasta'sam, be decisive. Sawa.
sorry, ya tano
Oh, ya tano ni ukimbie. Okay. Ya tano amesema kimbie, alfiraru min alfitan wastabaqa albab, alikimbilia mlango Yusuf alayhi assalam. Hilo jambo la tano. La sita, uwe na msimamo. Walaqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam, ukuwe na msimamo. Haya. Na la saba, umwombe Allah subhanahu wa ta'ala kama Yusuf alayhi salam alivyomwomba. 2000 yako mkononi. Give me a number.
07 40 94 14 21. Kuna mama sasa.
Baraka. Sawa. Haya. Ahibati fillah, kwa nini nimeweka pesa hiyo? Nimelifanya kusudi kwa ajili kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, iwapo tutaizingatia, ndiyo mambo yetu yote yapo ndani yake. Wataka kuongoka, ndipo penyewe, si ndio? Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'an, ni kitabu ambacho kwamba ukishakuwa nayo uhitaji mawaidha, ni mawaidha tosha, sio kumaliza nayo. Ahibati fillah, kumaliza. Yusuf alayhi salam alimaliza baadaye katika kisa mwishoni mwa suratu Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mandugu zake walipokuja Yusuf alayhi salam, mitihani yote aliyopitia. Wanachuoni wasema Yusuf alayhi salam, mandugu zake wakati waliokuwa wanamfanyia vitimbi na mitihani ya kumtoa kwa baba yake, alquhu fi ghayabati aljub, na mwingine wao akasema nini? Uktulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, sio? Wanachuoni wasema pindi walipokuwa mandugu zake wamekuja pamoja kumfanyia vitimbi Yusuf alayhi salam, alikuwa miaka 14 mpaka 17. Na hiyo ndiyo wakati Yusuf alayhi salam aliona ile ndoto, aliona ile ndoto, alimwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara raaituhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwati, ewe kijana wangu usitoe hii ndoto yako kwa mandugu zako, watakufanyia nini? Vitimbi. Yusuf hiyo wakati he was 14 years up to 17 years, bas kwa kiasi ya wanachuoni. Na pindi Yusuf alayhi salam he was becoming the minister of Misr, wazir wa Masr, he was about 90 years of age to 95 years. Alikuwa hawali 90 mpaka 95. Miaka mingapi hapo katikati? What is the dog gap? Ndefu, sio? Around 70 years or 60 something.
Yusuf alayhi salam hiyo yote alikuwa na subra, lakini hapa katika hii aya anawaeleza mandugu zake, Allah anatueleza mambo mawili, kanat maunatan li Yusuf alayhi salam, mambo mawili yalimsaidia Yusuf alayhi salam. Alisema nini? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Alisema mimi ni Yusuf na huyu ni ndugu yangu Binyamin. Qad manna Allahu alayna, Allah ametuneemeshea pamoja na mitihani yote aliyopitia, Allah ametuneemeshea. Innahu man yattaqi wa yasbir, yule atakayekuwa mcha Mungu akawa na subra, bas ndiye aliyefaulu katika hii ulimwengu. Ndugu yangu katika imani, vijana wenzangu, hii maisha iko na mitihani mingi, iwe ni mitihani of not being able to follow your desires, kutofuata shahwa zako, au mitihani za kidunia. Lakini ujue ya kwamba if your legs, the two legs that you're standing with, one is being God consciousness, piety of Allah subhanahu wa ta'ala, and the other is patience, kuwa na subra, basi ujue ya kwamba you can overcome anything. Mmoja katika wanachuoni Maimun ibn Mahran rahimahullah alijiwa na mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, ya Maimun, la yazalu nnasu bikhairin ma abqaka Allahu lahum, watu watakuwa katika khairi bas as so long as Allah atakuweka hapa katika hii dunia uweze kutuelekeza kama shekhe wetu. Maimun akamwambia, aqbil ala shani, umekosea, you're wrong. La yazalu nnasu bikhairin mahma ittaqaw rabbahum, watu wapo katika khairi as so long as watakuwa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, iwapo mtasahau yote niliyozungumza, lakini msisahau kitu kimoja, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kufaulu katika hii dunia na kesho akhera. Waman yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Uchaji wa Allah, anything that you want in this life, as so long as you are under the umbrella of God consciousness, whatever that you do, unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wallah billah tallah, muniamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, he will be your aid. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yurina alhaqa haqqan wa yarzuqna ittiba'ah wa yurina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa aslih lana ilahana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.